Kwa kuwa mimi sipendi umaskini, na umaskini sio sifa ya kwenda mbinguni. Na umaskini sio sifa ya kwenda. So neno la Mungu linasema nitakupatia utajiri ili nilifanye agano langu kuwa imara. Kwa Mungu mwenyewe aliona lazima uwe na mshiko ili ibada iende, kwa sababu ibada usipokuwa na pesa, ibada ikajaa majonzi. Wakati wenzako wanaombea mambo mengine, wewe unaona huyu ananidharau, ananinyanyasa kwa kuwa mimi ni maskini. Biblia inasema atakupatia utajiri ili kulifanya agano lake liwe imara. Agano ni nini? Ni mkataba ulionao kati ya yeye ili uweze kumwabudu vizuri. Kwa hiyo nimemuuliza Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Meru, kaambia blaza, watu wako wanapataje hela? Kwa kanitajia mambo, mojawapo kaniambia mazao yanayopatikana na mifugo kwenye halmashauri yetu ni chanzo kikubwa cha mapato. Changamoto ni uwezo wa kuwa na viwanda vya kuprocess hayo mazao ikiwemo na maziwa. Kwamba watu wanapata maziwa lakini wanakosa na sehemu nzuri ya kuyauza wapate soko zuri. Lakini la pili akaniambia kilimo. Kilimo cha karoti, kilimo cha matunda, kilimo cha mboga mboga. Na kwa kweli ukiangalia kwa hali ya wote tuliokuwa nayo, ni hakika na ni bayana kilimo ni moja ya chanzo cha kipato chetu. Lakini akanieleza pia ya kwamba miaka ya nyuma maua ilikuwa ni moja ya chanzo kikubwa cha ajira na kubadilisha maisha ya wananchi wa Meru. Lakini mashamba mengi yalitolewa na serikali, likabaki shamba moja. Na sisi hivi makaribuni kama wiki mbili zimepita, yule mtu wa uwekezaji yuko wapi? Mzee wa koti yule. Yuko wapi? Hebu chukua microphone. Hebu tuelezee alivyokuja mgeni kwa ajili ya mambo ya maua. Simama tu hapo kwenye podium, hutubia leo na wewe. Jitambulishe kwanza, wewe ni nani, unafanya shughuli gani, alafu tuambie.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jina langu ni Frank Mbando. Nasikika? Jina langu ni Frank Mbando, katibu tawala msaidizi anayehusika na viwanda, biashara na uwekezaji mkoa wa Arusha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kilichotokea hivi karibuni ni raia mmoja wa China ameonesha nia ya kutaka kununua maua kutoka Tanzania kuyapeleka China, aina ya rose flowers. Kwa hiyo amefika, tumemwonyesha baadhi ya mashamba ambayo hayafanyi kazi, hayazalishi tena maua, na ameonyesha utayari wake. Kwa hiyo kazi ni kwetu sisi kuanza kuotesha hayo maua. Kwa hiyo baada ya ziara hiyo, tulichokifanya, tumefanya mawasiliano na wahusika kupitia Wizara ya Uchukuzi, maana pale uwanja wa ndege tayari utanuzi unaendelea na utakamilika ndani ya miezi 6 wa vyumba vya kuhifadhia bidhaa ambazo zinasafirishwa kwenda nje ya nchi, na kuna compartment mbili mahususi kwa ajili ya kusafirisha maua kwenda nje ya nchi zinajengwa pale kwa ushirikiano na Swissport ambayo itakamilika ndani ya miezi 6. Kwa hiyo sasa jukumu limebaki kwetu sisi kuhakikisha hayo maua yanaota ili yaweze kusafirishwa kupitia hivyo vyumba vya uhifadhi kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo mahitaji yapo, shughuli imebaki kwetu. Kwa hiyo jitihada zinazoendelea hivi sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuanza kutafuta hizo mbegu, kuotesha kwa majaribio, maana maua haya yanaota kwa maximum miezi 4, kuotesha kwa majaribio angalau mashamba mawili, ili baada ya miezi 4 akija ayaone alafu baada ya hapo ndio biashara ianze kuendelea. Naomba kuachia.
Asante. Nitaka msikia kwamba hii fursa iko kwenu. Wana maana yake ni nini? Maana yake yale mashamba yaliyokuwepo yalitengeneza ajira, kaka yetu. Yale mashamba yaliyokuwepo yalitengeneza ajira. Lazima tutafute namna ya kuzirudisha hizo ajira ili vijana wengi wa mkoa wetu na hususan wilaya yetu wawe na uhakika wa ajira. Sasa nimemwomba Mheshimiwa Mwenyekiti wakishirikiana na mkuu wake wa wilaya na mkurugenzi chini ya baraza letu la madiwani, twende kwenye mazingira yatakayowezesha kutengeneza fursa za ajira kwa vijana wetu. Hatutaki kuwa na vijana wasiokuwa na ajira, lakini hatuwezi kuwalaumu wasipokuwa na ajira, kwa kuwa kutokuwa na ajira inatokana na mambo mawili: aidha mfumo wetu wa elimu au uhitaji wa soko. Sasa hapa tulipo hapa, kila ukiangalia kote ni fursa. Mi kwangu huko na Usukumani nilikotoka hakuna mlima mrefu kama huu. Tuna milima lakini sio ya kwenu. Sasa nyinyi hapa mlipokaa, mmekaa katikati ya milima miwili mikubwa. Mna uwezo wa kuona mlima Kilimanjaro, mna uwezo wa kuona mlima Meru. Hii milima tu Mungu amewapendelea ni pesa. Kwa mimi ombi langu kwa baraza la madiwani ni namna gani tunaweza kutumia mazingira tulionayo kuchochea mambo yatakayopelekea vijana wakapata ajira. Leo mazao yote yanayolimwa, na kwa kweli mimi na kila sababu sijawahi kwenda kwenye mkoa nikakuta wakina mama wanachapa kazi kama mkoa wa Arusha. Yaani mnachapa kazi kweli kweli, na naimani nyinyi mmechochea sana uchumi wa familia. Lakini na sisi kule kwetu Usukumani wakina mama ndio watunza hela. Wengi tumesoma kwa ada zinazotunza wakina nani? Kwa kuwa wakina baba wanapotoa pesa ya matumizi, mama anaanza kuweka mpango wa matumizi. Kwa baba anatoa budget, mama anaweka mpango wa nini? Ila sasa nimekuja kugundua pia wakina baba wanapambana. Wakina baba wanapambana sana, ila huwa hawajulikani kama wanapambana. Ndio tofauti yetu sisi. Au uongo kweli? Wakina baba wanafanya nini? Baba anaweza akaonekana hayupo nyumbani, na mtoto anaweza akafika hatua akasema baba huyu hatujali, lakini hajui hata hilo tofali baba amelipataje, akaitwa yuko nyumbani. Mfano mmoja mzuri tumeona juzi tu pale, baba watu kafanya kazi, kafanya kazi, halipwi, halipwi, baba watu mpaka kaenda kulazwa, anafanyiwa operation ya moyo kwa pressure ya kwamba nyumba inaenda kuuzwa, ambayo ni nyumba ya watoto wake iliyobaki ya mwisho. Hajui watoto wakitoka wataenda wapi. Na kwa kuwa mwanaume ameumbwa hasemi, ndio maana takwimu zinaonyesha wanaume wanakufa mapema kuliko wanawake. Kwa na nyinyi wakina mama mtupongeze, japokuwa mapambano yetu hatuyasemi, ila tuna wakati na nyinyi wakina mama tunatambua mchango wenu, na kwa kweli maandiko matakatifu yanasema mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake. Maana yake hata maandiko yalitambua nafasi ya mwanamke katika ujenzi wa familia. Sasa maneno mengine yote ni story, lakini mwenyekiti wa halmashauri, natamani kuiona Meru ya tofauti. Naomba mkae mpange mpango mkakati wa kutumia mashamba yaliyopo kwenye wilaya yenu kuongeza mazao. Leo hii ukanda wetu wote hatuna processing zone. Yaani hakuna sehemu ambayo karoti ikilimwa itaenda kusafishwa vizuri, ifanyiwe package nzuri, iwekwe kwenye cold room nzuri ili iweze kusafirishwa. Matokeo yake tunaishia kupanga karoti barabarani, zinakanyagwa kanyagwa na watu, thamani yake inashushwa na tunakosa kipato. Leo hapa tumemsikia mtu wetu wa uchumi uwekezaji anakuambia tayari serikali ya Daktari Samia inatengeneza cold room mbili kwa ajili ya kubeba mazao hayo. Je, tumejiandaaje kutumia hiyo fursa ili na sisi tuanze kuuza na kusafirisha kupeleka nje?